Na vyama vya kuweka na kukopa imeshauriwa kutumia mifumo mipya ya kuhifadhi fedha ambayo itasaidia kukusanya taarifa za uingizaji na utoaji wa fedha ili kuzuia ubadhirifu. Mwanahabari wetu Elia Ruzika ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio.
Ushauri huo umetolewa Kibaha mkoani Pwani na mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa idara ya afya ya hospitali ya rufaa Tumbi Diamond Mwenegoha kwenye uzinduzi wa mfumo wa ukusanyaji na utunzaji mapato kwa njia ya elektroniki, yaani 4Pay Smart. Mwenyekiti huyo amesisitiza kwamba kumekuwa na malalamiko mengi kutoka taasisi mbalimbali kuhusu upoteaji kiholela wa fedha, hali inayosababisha kushindwa kufikia malengo na taasisi hizo kupata hasara.
Kwa sababu mnapokaa hivi baadaye unakuta kwamba wanachama labda wamejitokeza, sio kwa sababu hawapendi, ni kwamba wamejisahau. Sasa mtu akijisahau, huo mfumo unamkumbusha kwamba umejisahau katika jambo hili na unaweza ukatusaidia sana.
Kule tena mzee mwanachama amesahau kupeleka michango yake, hiyo itakuwa haipo. Kwa hiyo tumefurahi sana na tumeupokea kwa mikono miwili, na tunahamasisha vikundi vyote ambavyo vina michango ya kupeleka kwa mkono watumie mfumo huu wa elektroniki.
Mtu anaweza akawa na hela ya chama na akawa anafanya biashara zake binafsi kwa kukopesha au nini, akawa na generate faida pembeni ya chama, lakini kwa kuwa na mfumo huu manake hautaweza tena kufanya, wanaita figisu, hutaweza tena kuchukua zile hela za chama na kuzitumia kwa matumizi binafsi, kwa sababu kila mwisho wa mwezi system yenyewe ita prompt na kueleza kwenye account kuna shilingi ngapi.
Na basi taarifa hiyo inatupeleka kwenye viwango vya kubadilisha fedha katika soko la fedha nchini Tanzania. Dola ya Marekani imenunuliwa kati ya shilingi 2185 na kuuzwa kati ya shilingi 2199. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kati ya shilingi 3085 na kuuzwa kati ya shilingi 3245. Euro imenunuliwa kati ya shilingi 2340 na kuuzwa kati ya shilingi 2495. Rand ya Afrika Kusini imenunuliwa kati ya shilingi 120 na kuuzwa kati ya shilingi 173. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kati ya shilingi 21 na kuuzwa kati ya shilingi 23. Viwango vingine ni kama vinavyoonekana, mtazamaji, kwenye luninga yako hivi sasa. Na basi.